Taarifa mbaya, lakini taarifa ambayo sasa kwa mashabiki wa klabu ya Simba jinsi walivyopokea, wameipokea kwa sababu tayari wameshapata mbadala wa yule waliokuwa na mhitaji. Tunajua klabu ya Simba ilikuwa na uhitaji mkubwa sana baada ya Aishi Manula kuweza kupata majeraha na kuweza kufanyiwa upasuaji, hivyo ilichukua muda mrefu sana mpaka walipofikia hatua kuweza kumpata AIBU LARKRED. Lakini cha kushangaza leo hii AIBU LARKRED tena kwa kufukuzwa na kwa kuweza kuondolewa ndani ya malengo kwenye klabu ya Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi na kumwamini golikipa Moussa Camara ambaye ndani ya klabu ya Horoya alikuwa ni golikipa nambari 2. Hivi sasa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi anashikilia nafasi ya kuwa golikipa namba 1, huku akiendelea kuwa na ukubwa na ubora ule ule. Unaweza ukamwita ni Spider ama unaweza ukamwita ni Scorpion Master Bwana Moussa Camara. Lakini jambo ambalo limeweza kuwafanya mashabiki pia waweze kuona klabu ya Simba kutokana pia na taarifa imekuwa ni haraka sana tena kumwaga kama kuna ugomvi ama kama kulikuwa na tatizo ndani ya klabu ya Simba pamoja pia na AIBU LARKRED, licha ya kwamba ni kweli amekumbwa na majeraha na imekuwa ni rahisi na imekuwa ni mapema sana kuweza kumwamini golikipa Moussa Camara na kuweza kumwacha AIBU LARKRED. Sijajua kwa upande wa ewe mshabiki wa klabu ya Simba, unaona ni sahihi kwa AIBU LARKRED kuweza kuachwa na kuweza kuchukua mbadala huo wa Elie Mpanzu ambaye mpaka sasa hivi yumo ndani ya klabu ya Simba na tayari ni mwana Simba? Sasa hapo nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment na kuweza kuona kwamba je, ni sahihi ama sio sahihi.